On est toujours là pour vous servir na ndio maana tuko hapa na sisi kwa sisi avec l'émission de bouche à bouche. Na mapeke mko najisikilia ma intervention ya bandugu kupitia maneno yao. Alors acha nitwale na ndugu yetu hapa à travers ile topic yetu ya leo, unajua mtoto ya mama. Jambo ndugu.
Jamson.
Kwa majina tena banakuita?
Kwa majina wananiita Steven Ndibwami, ingine ni Kinguji FM, iko jina ya teatre kula Kolombe Rutshuru FM ku radio yetu.
Ya. Mimi nakusikia le grand Kinguji FM. Alors leo tuko na ulizia topic moja hivi, mais avant ningie mu topic yangu nakuuliza kwanza, unatumikaka kazi gani hapa Chaka?
Nitaongea kidogo. Mimi ni pastere mkubwa sana wa Nzambe Malamu na napatikana Mkondo, njo kwenye niko, nishafanya majengo, nishajenga kanisa tatu hapa Kuchaka.
Maana kazi yako ni bupasteur.
Niliingia kipastere lakini natoka kwa journaliste. Yeah.
Ah bon, ulikuwa unafanya journalisme wapi?
Rutshuru ku Nord Kivu pale Rutshuru ku territoire yetu ku groupement Bukoma.
Alors pour l'instant hapa Chaka uko unafanya activité gani?
Bo, unajua tumefika kwa wakimbizi na kila mtu anatumainia fomo. Tukiona gisi tutafute kazi ni kwenda kwa national juu tupate gisi kulimiana na kufanya makazi mbalimbali, kumenya mamihindi, njo kazi zetu. Siwezi kujitapia sasa niko na kazi ya biro, ijapokuwa kazi ya biro hapa Kuchaka haiko, maradio hazionekane, ase tukue wa journalist.
Ya, oui, kabla ndio mimi najua uko na raison na yakosa mpaka pale. Alors sasa niko nasema kazi, niko na prétendre kazi ya mikono parce que vyote vitu tuko nafanya chez bote hapa muchaka tuko ba ndio baita ba cascadeur. Na mimi hapa kaiboro niko nafanya ni cascadeur tu. Hapana nikiacha micro na mimi navula kwa teni mimi ningia na mimi kazi yangu ya mikono itakulisha bapeti. Alors ndio kitu nilikuwa nataka ulizia ile. Sikuwa naulizia kazi ya bureau parce que on a étudié ku Congo mais tulisomea Congo hapa bina maana tusha changer chaque ma anglais mabichi na bichi. Tu voyez? Ndio maana nilikuwa nataka ulizia kazi réellement yenye unalamkaka asubuhi unajua kendenda fanya hivi le soir je rentre avec quelque chose ya bapeti batakula.
Ninalamkaka nachukua jembe, ninaona gisi ya kufanya nini, ya kwenda lima, na ikishindikana mimi naenda jifunza kazi ya kutengeneza mandazi juu mimi najua tengeneza ndazi.
Yeah. C'est ça ndio gisu ndio question yetu tulikuwa naulizia parce que tunasikia malalamiko ya mingi, sijui kama naota intervenir kwa ile batu banalalamika sana, aseme la plupart ya batu wenye biko naiba makuku mu quartier ni bale batumikake, mais ukimwona kwa anavala bien, ukiona kwa iko na dépenser ma 100,000 kuma pombe, ma 200,000 kupombe, est-ce que naona itika ile ni kweli?
Mie tangu nionee kwanza, mie niko hapa tulishaupima ongea limoya, lakini nitakwambia hivi, na sasa mimi natoka mshamba, niko buchafu, natoka mshamba, kazi yangu ni jembe.
Ndio.
Bale benye banaibaka, unajua kila mtu alizaliwa na karama yake. Duniani mwalimu tena ni mafundisho. Kuna bengine walizaliwa ni babiko na karama ya bwizi, na bengine walizaliwa bana kwa na boga ya bwizi. C'est pourquoi tuone mbali bakimbizi, apandacho mtu atakivuna. Wakati unapenda uibe, maki unataka kufa. Na kama unataka usiibe, maisha yako unataka uendeleshe mbele. Mie Kingudi FM Chicha 1 Shabade, ningelikwambia kama journaliste nikwambie haki nisikuviche. Bale benye bako naiba bile ni byabo. Lakini kuna bengine benye bana ile huduma ya kuiba, nitaongea wazi.
Ndio.
Ila ningeshauria benzi yangu yote benye biko na akili bajifunze kazi kwa kutengeneza mandazi, machapati, kwenda tumikiana makazi.
Ndio.
Kila makazi ziko na kukorope, hatukoropeane juu kule. Batoto wasikose chakula. Sasa mimi ni baba wa watoto munane. Batoto yangu banastalia kula. Sasa ukanipatia hata kazi ya kukoropa kuwese, nitaenda juu ya kutafuta nini?
Bapeti badame.
Mabapeti bafe nini?
Badame.
Badame.
Wawa.
Ile njo neno mimi ningeliongea hako. Na nikapata hapa group ya kufungula ko troupe ya mateatre. Niko tayari kufungula troupe ya mateatre. Juu pale nitatosha hako 100 100, bapeti wafanye nini?
Manadame inaendelea bien.
Kila kitu yote ni akili na kalikile.
Yeah.
Thank you very much.
Yeah. C'est pourquoi na tuko natembeza ile hii kamera yetu na micro yetu juu hii ndio unasema iko nasaidia hata jeune mmoja iko natusikia saa hii. Na ndio maana tuko naambia ba jeune ba ache life ya kutegemeana, ba ache life ya kudépendre juu muzazi haiko Mungu, haiko lijiwe itabakiaka pale kila siku, ama ule mwanangu yako mabula ya kutumia malaria haiko lijiwe. Na kwa siku nata kwa na shida utalomba utapiga vile marto binashindikana, haiko vile vyangu. Alors ba jeune tujikaze, tukue na jua jidébrouiller kukoche koche ma marque moi hivi tu mfaso bien mais balare ikue haiko vile grand. Alors na ndio.
Lakini nina swali. Swali yangu ndio hii yenyewe niko nayo. Asante kwa kutembea, tunawashukuru. Bo, sijue nyinyi kikundi gani na sijue hizi habari mnazibeba ku radio gani. Juu kwetu Kongo wakati yenyewe banale tafuta mahabari wanazibeba ku radio. Juu watu wote wafanye nini? Bazisikie.
Wa.
Unasikia? Hasa hatujue kaibi mnabebaka wapi?
Hatubisiki yake tunafungula maradio kila siku, hatujui habari zile zinakuwaka.
Merci ku question yako iko plus qu'importante. Bona comprendre?
Tuwafa.
Question yako ni ya maana zaidi. Sie ni City Cobra TV, gisi unaona inaandikiwa kwa manguo, ku t-shirt. Na hapa kwetu Chaka tu Refugee Settlement, hatuyakuwa na radio, hatuyakuwa na chaîne télévisée ama antenne ya television, tunaweza sema tunakuwa na présenter hivi vyetu. Lakini tunatumika kumtandao ku YouTube parce que via leo masiku dunia mzima ishakuwa ni ku internet. Kwa internet utapata kila kitu. Na gisu hapa kwa television na radio itakuwa ya frequence, utatafuta fasi fulani unatupata. Tukasema acha basi tuinforme dunia mzima benye binapatikanaka muchaka à travers internet, parce que dunia mzima sasa iko kwa internet. Na ndio maana tunatumikiaka ku YouTube. Ku YouTube utapata kila kipindi yenye tunafanyaka, ni kuandika tu pale ku YouTube yako City Cobra TV. Utakuwa unatupata kila siku.
Lakini kama Mungu anaweza kuwabariki na radio, mnaweza tumika vizuri.
Ndio.
Sababu ninaona mnabeba sijue ekra, mnabeba sijue vitu mbalimbali. Sawa, mjikaze zaidi sana, mpiganishe neno ya unyanyasaji.
Yeah.
Jua wakati tunanyanyasika, hatuna kazi, ona bengine ndio biko natumika makazi, sisi hatupate makazi na tunajua makazi.
Ndio.
Mimi najua tengeneza mandazi, mimi niko maso, mekazi hapa Chaka haiko. Na ukipata kazi ni 1000 par jour, nayo ukaitumikia ni shida, batakuua, batakumaliza juu ya nini? Ya balevi balevi, kugeregere, mavita vita mbalimbali.
Yeah.
Okay.
Tunakusikia na sie tuko na ma autorité, ba autorité ba Bujubuli ama nafasi nyingine, autorité ya hapa Uganda ikiautorize Chaka kukwete radio ama television, tutatumika pamoja na shina, mtakuwa tupata vile vile, lakini sasa tuko kwa mtandao. Lakini mbele tuachane ndugu yangu, nilikuwa na mimi na pesa, ulinipoze question. Sasa na mimi nikupoze na mimi yangu.
Asante.
Tulisema kwa pastor, lakini tuache rongo.
Kweli.
Sai nyumba yako ya lungula. Ulikuwa naweka amo zile pesa zilitoka kutumikia kushamba mitwaro 50, 500,000 saa hii nyumba yako inalungula. Pale kwa nyumba yako ulikuwa unaweka 500,000, unaweka pale Biblia na unaweka pale na Korani. Uko na moyo kusove kitu kimoja, utasove nini mwa vile vitatu?
Cheni tasoveni Biblia.
Unasema vile ulisema uko pastor, mimi najua kwa zile 500,000 zinatoka tumikia kushamba, sio tazeta zilungulo utole Biblia.
Cheki nacho nakwambia na neno. Biblia inasema neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litafanya.
Yeah, itadumu
Na vyenyewe wewe huko unafanya ni kupitia nini?
Biblia.
Ni neno.
Amen. Sasa usiende basi mbona tena kwa mbio mbio.
C'est la Bible.
Sasa wasa kwa fa emission kule kula Kolomba kwambia watu basalimiane, na kupatia mikro yangu na usalimie watu wote biko tufuata sai. Mara twala.
Okay, asante. Mbele kusema nitoe salamu, ungeniambia majina yako ni nani juu sijui niko naongea na nani. Saa zingine niko naongea na wewe unaweza na kunitia kisu sijui.
Haiko na mimi nigeuzie mikro. Ngeuzie sasa.
Unaweza na kunitia kisu sijui niko naongea na nani.
Ba huko naongea na mwe wanaitaka MC General Fox.
Okay, merci sana. Na hapa na mimi unaongea na Kinguji FM.
Kinguji FM.
Ingine jina ni Steven Ndibwami. Na mimi niko mtu kabambi sana pamoja na Mungu, lakini sio mimi nilijifanya. Okay. Ninatafuta toa masalamu zangu kwa watu wafuatao. Tunashukuru kuwapokea watu ambao Mungu alitumana karibu na sisi. Hao watu sio watu wa mchezo, wanataka wasikie habari za wa refugee. Okay. Mimi ni mtu wa kazi, natumika kazi mbalimbali. Kazi ya kwanza natumika natengeneza mandazi, na kazi ya pili mimi ni pastor. Na ninasalimu wafuatao. Nasalimia kila mtu mwenyewe anaweza sikia hii sauti yangu. Zaidi sana kuna habari zinazofika Kongo. Wote mwata nisikia kwa jina la Ndibwami, ule mwa anajua kula Colombe FM, ule wa Mtrupe la Conscience. Ni mie niko hapa, niko Bukere, napatikana mzone ya Bukere, na vile hata Byabakora hata Mkondo kuna marafiki ba Pastor Evariste, bila kusahau Bambabonye wenyewe biko hapa, marafiki yangu. Hata watu wa msoko wa Kalimanga wao wananijua mimi ni mzazi. Hata mie peke, hata ba journalist wote munale mwana mizigo mizito. Walevi wote mimi nawapenda sana, mpokee salamu zangu. Mungu awabariki. Asante, mchana mwema. Bonne journée mu français mu lugha kwetu.
Ya, merci na wewe, bonne journée tena, na mimi nakwambia na parema na kila kitu kia mzuri kinaweza penda kikufikie mwa hii mwezi kikufikie kwa jina la Yesu. Haiko vile. Acha basi tuendeleshe tuzungusha kamera yetu. Mesdames et messieurs, nye peke mnajifuatia, mko najisikilia benye biko napitikana na comment maongezi kuna endelea de bouche à bouche hapa kwetu Chaka. Alors je te demanderai toujours Uko toujours connecté bandugu yangu. Basi nakwambia mwenzako naye unamshare, haita kukutia hata 1 mega. Share, mwambie naye ashare, naye mwenzake naye ashare. Kwa msaada ule naye atashare na dunia mzima inapata, na najua kwenye tunatua hapa Chaka tu Refugee Settlement à travers City Cobra TV. Merci. On est toujours là watoto ya mama, batazamaji wapenzi ya City Cobra TV. Déjà mu image yenye mko naangalia hapa, déjà niko ndani ya soko. Na mkiangalia bien, mkiraisonner bien, leo ni mercredi. Na ndio maana tuko msoko, nilitembelea msoko leo na kamera yetu ya busha bush juu najua ke msoko mna kwa activité ya be banafanyaka activité na ko benye banayaka assister kwa ile activité na ko benye banayaka participer mwa ile activité. Acha basi tusikie ndugu yetu naye kama iko parmi banani mwa ile trois sortes ya batu benye niliuliza nilisema hapa tanto. Jambo grand.
Jambo kaka.
Kwa majina wanakuita Jaja City.
Jaja City.
Jaja City. Ni Mwangle, ni Mswahili, ni Mlingala?
Swahili, Chiganda, Anglais vyote tu.
Ndio inamaanisha nini Jaja City?
Jaja City babu wa msite wa msantre.
Tate. Ngo Dofilo kushinda hata vie mwanapita.
Babu, babu. Ndio. Kama kawaida ndugu wangu Jaja City.
Sasa Jaja City, nilikuwa nataka ulizia unafaka nini hapa Chaka sasa vile activité
Activité bo, mie niko artiste.
artiste na
Oui, niko artiste wa culture music.
unafaa culture.
Yeah.
Una ku culture unaimbaka culture, unapigaka ngoma, unafanyaka dance ya culture ama vitu gani?
Bo, kyote kama kawaida, dance, ngoma, vyote na kuimba tu kama kawaida.
Yeah.
Ake tukate rewaira, that is a hit song yenye kwako sai.
Na ile déjà unasikia ni kinande haiko vile.
Aha, njo vile kama kawaida na sie tuko tu.
Alors unaweza tudémontrer hata kazimi tu.
Bo, ake tukate rewaira kana maanisha yetu shapotea, nasikia njo vile inaenda. Na utaipata mtandao tu.
Mtandao alors.
Saa yote tu unaingia tu Jaja City pendani, unampata kama kawaida.
Ndio. Yo, sasa Jaja City, nitaniulize tena ile art yako unafanya ya muziki hapa Chaka na kulipa bien, njoo na kukulisha unavala na ile art.
Bo, kwa ile ari inatupatia kidogo kidogo kitu tunaweza kuwa nacho. Bo, sawa gisi tuko stress za maisha, najua Chaka gisi iko zile stress zinacha tunajiweka kwanza, wajibaze kwa vingine vingine, ndugu yangu, kama kawaida.
Wengine ya. Ndio. Sasa Jaja, à part tuache muziki.
Yeah man.
Tuache muziki, tuache art.
Yeah man. Yeah man.
Unafanya nini ingine kazi gani sasa vile kazi ya mikono ama unakuwa na biro uko unatumikaka vya vile vinakuingiziaka tu?
Ingine kazi ya mikono tu kama kawaida, ibangana pale pale dea dea.
Chibangana. Unasikia Chibangana donc ni ba petit bana save ze pequeño family wa Chibangana.
Yeah, The Pequeño family. Yeah man. Yeah.
Sasa tunaongea Chibangana, tuseme tu terme yote watusikie.
Ni terme yetu tu kama tunajuana kama Jaja si tunamjua kawaida.
Ni terme tu ya. Ndio.
Yeah.
Kwa maître benye baza tusikie déjà Chibangana mna comprendre li solo. Kwa petit benye banachuaka batoto ya Alselasias ye moya Rastafari.
Yeah man.
Alors ndugu yangu nitapenda na mimi uniambie unikomantele ku question yiko natembea mchaka. Banasema ke bagarso benye banavalaka chaka be banachilaka sana chaka na batumikake njo ba mwizi. Eske ni kweli? Eske kuvala bien, kupendeza, kukuwa na madred, kufanya njo kukuwa mwizi?
No.
Sasa banasema seke njo bale tu benye batumikake na njo be banakuwa na banategemea watu Bulaya. Sasa watu Bulaya watumie mapesa njo banaanza iba makuku mu quartier. Eske unaweza défendre nini pale?
No, menda defendre kuba jeune biba na vala mzuri. Jeune kuvala mzuri sio kusema ase njo anaibaka njo avale mzuri, no. Kuko ba jeune wanakuwa na makazi za privé, unasikia? Tuko na wengine wanashona, wengine wanashona viatu, wengine wanashona kila kitu, unasikia? Wanafaa kazi kama kawaida, kama wakina kaka wanatembeza vitu vyao, nadhani mnawaona wanatafuta maisha.
Ndio.
Unasikia? Na wale akivala mzuri tu, wale mababylon watapenda wamuongelee, waseme yeye kabisa yeye na vitu vyake sio vya kweli, yeye banganja angeongea vya trop.
Wanajua tu.
So it's not good kwa watu wengine wenyewe wanatukamata vile, sie kama the Rastafari.
Yeah. Yeah. Sasa enye grand anasema site wanya anasema sahihi, haiko kuvala bien kupendeza na utumikake njoo haiko kusema ki unakuwa mwizi kwa mwingine anakuwa support na ba parents kwa bimwa bimwa hivi. Alors na wewe ba jeune Mwenye uko pale unaikalaka tu na sapaka ujue kwenye lari natokaka mena tu haiko bien, haiko vile ndugu yangu. Unaweza sasa ambia nini wale ba jeune benye abatumikaki banapenda tu bapendeze mfacilité makuta ya papa, makuta ya yomba ya shanga, unabambia nini kwa?
Bale bajene wanastahili wanatumika kama kawaida, kama wengine wanatumika kazi hata za ngufu ngufu. Unajua bajene sisi tuliumbiwaka na nguvu, unasikia? Sio kama unitilize ile nguvu unapashwa pata makutu unashinda hata ule mwenye anajiita ye njo ye njo ye njo kabisa. Unaweza mshinda kama unajikaza kutumika sana.
Ya. Jaja sita nakwambia ifo kutumika sana paske unajua ka valeur ya nguo sope unajua valeur ya kazi.
Yeah, man.
Una comprendre ndugu yangu. Singoe tumere nya kwambia peti yangu uza boxer, uza nini, uza nini vila iko fresh. Tutumikishe mind ya ki Zepekenyo family haiko vile.
Ya kila kitu.
Alors acha niulize tena. Kwa mfano sasa kwa bale wenye wanafika pale ku Zepekenyo family, anavala bien, anashaini bien mais hata uza tena kachibangana moya yana kwa tu inyo bakona yeye jasha kwa tu pale kungoya tu pass points wana yeye kwa watu points juu ya yazi unamshauria naye nini?
Bala poente kwake. Ule naye niza mshauria, mimi naambia ile kujene mzima upashe ongelea mwenzako tu paka tu akupatie njo ujisantire ke amekupatia, kisha we kesho yake uende mwongea kwa hata vibana alikupatia ile kidogo nyali alikupatia.
Ndio.
Unapashwa na we unajitafuta mukadre yako. Kama uko mtu uko mwanadamu ulizaliwa na maare za tro, unasikia uko na vya mingi vya kufanya. So upashwe fanya nini kungoelea tu mwenzako paka akupatie ili na wewe ufeni useme merci merci, japo tena kesho utamwongea kwa mabaya bro.
Yeah. Ni kweli. Site wanu uko maike sahihi na mimi nafurahi ku conseil yako vraiment na nyie mwache confusion. Haiko wale wanavala fresh ndio wanaibaka hapana.
Yeah, man.
Kwa tu malizaliwaka chamba vie nilikuwa na vie mwingine akasema sasa kumalizaliwaka na don. Hata kwa wakwe na lara basi kwa na lara tu ni don abwizi. Alors sasa site wani acha ningie kwa na mimi mukiprofondere mukindani ndani.
Kama kawaida.
Kwa mfano sai kule kuzepekenyo kuna lungula. Kuna lungula sai ushauzisha machibangana ya 1 million.
Ndio.
Kisha na Biblia iko na lungula pale, na Korani na lungula pale, na manguo mtoto wako na lungula pale. Kisha nikuulize sasa, kupata occasion ya kusauver kitu kimoya entre pesa, Biblia, Korani na vitu vya mtoto yako unaweza sauver nini?
Entre Biblia, Korani na vitu ya mtoto yangu.
Pesa na vitu vya mtoto yako utasauver nini?
Okay, mimi naweza sauver pesa juu pesa zao ndazisauve juu ziweze kusaidia tena vile vile vimelungula.
Jua.
Juu Biblia ni kitu kinanunuliwa, unasikia? Pesa kuzipata il faut hustle, unasikia?
Upo haso bongo.
Unapata zile pesa. So ndasauve kwa pesa kisha mimi naangalia vingine vingine kama vinafikia wapi kama kawaida.
Yeah. Ilikuwa site wana nakwambia atasauver kwa pesa, juu ile pesa tena anaweza uza nyingine Biblia hata tano. Anaweza uza tena Qur'an na Qur'an hata sets, anaweza uza vitu vya mtoto hata ya watoto ya mapasa.
Yeah, man. Yes.
Alors grâce site wani kwa hii micro yangu ingalia tu ku kamera, usalimie kila mtu mwenye unaweza penda kusikia na ukisikia tabi unaweza tena na majina.
Yeah, man, Jaja City nasalimia safi ya kati ya The Pequeño Family. Wote mimi nadhani watufuata live and clear. Tuko live kabisa Bukere kabisa, mimi naona City Cobra kabisa. Merci a All Star kabisa, nafurahi.
There.
Bon, mimi nasalimia wote tu kama tu The Pequeño Family iko live sai and clear. Mimi nasalimia wote wazidi tena kuendelea kufuata City Cobra everywhere you go.
Yeah.
Tufate mtandao bro.
Wow.
Yeah.
Merci, ilikuwa Jaja si chacha ni kuacha endelee na shughuli za maisha na mie after kazi na mimi ndapitia ku The Pequeño parce que wewe peko na save today day at. Yeah, mimi nafurahi kabisa. Yeah, salimia deja The Pequeño family. Na bambie general ko nyuma iko nakuya tu. Yeah, tokos. On continue toujours tuko na circuler na appareil moment kwa wakati kama na huu tuko na ndugu yetu hapa naye va nous a parler de son expérience hapa kwetu Chaka. Jambo grand.
Jamu sana.
Kwa majina wanakuita
Bashir Omar.
Le Grand Bashir Omari. Na mimi nakuona hapa kusoko, eske ni kweli unafaka tu hii kazi ya kuuzisha ama ni leo tu ndio uko hapa?
Ni kila siku.
Unaanza uzisha manguo depuis mwaka gani ama uko na experience ya miezi ngapi mwa hii kazi?
Mwai kazi miezi 3.
Miezi 3. Na ulianza aina nini ndio litumaka unaanza kufanya hii kazi?
Na mimi niko mfanyakazi.
Si ndio na nini ndio ilikupuse na ilikutuma ilikusukuma na uanze fanya hii kazi? Ndio na kubakia kunyumba saa wengine wanaume banangoya tu mama basongee ama vya vile.
Pana mwanaume inabidi anagombanisha, anaenda anatafuta kazi. Maana hapa ni kujifunza kazi, najua maisha ya kesho na mimi nikapata pesa nitaanza na kazi hii.
Ni kweli. Sasa kwa juu ya nini wao kulomba sasa bengine tunakutanaka bengine biko na bon, utatusamee kwa hii hali saa yako hawapendi tumika, wanabakilia mjia biko na lomba lomba.
Obwo buba bumasikini, obwavu obwo buba bumasikini, bamanyira nnyo kusabaguza.
Sasa mimi nafurahi sana kwa response yako na question yako. Na hapa hivi hii unapata unatosha mo experience gani ama inakusaidia hiki my life, ina pesa unatumika hapa inakusaidia kusurvive, inakusaidia na familia ama uko unaishi wewe peke?
Inanisaidia na familia, kama nataka kula chakula mzuri nitataka nitajinunulia, hapana hiyo ya kulombalomba watu.
Ah. Sasa unashauria nini kwa wenzako wale wenye hawapendi tumika wanabakia mkulomba lomba?
Mbo miche nawashauria, nataka nao watafute kazi watumike kama mimi.
Ndio.
Kubanga support nikapata ndizi nikawatia nao mkazi, lakini sina support.
Ndio. Ya, asante sana. Jua nini nabo donc mpatake ma usaidizi zaidi zaidi kuhusikana na vile juu tunakutana ba mingi musaa nyie banasema ki habana uwezo wa kutumika na njoo banalomba, lakini wewe tunakuomba, tunakuona hapo uko natumika, uko unajikombattre sa vile mwanaume wewe peke. Alors image gani unaweza patia wale benzako bote na vijana benye hapana tu kubenzako balemavu na kubijana benye bapendi tumika kubote tu benye biko normal mais banajibakilia kunyumba?
Mbo wale kama uko na kazi unatreze kule kazi unaanza msaidia sana uone kama ataweza kutumika kazi, na baadaye ya pale njoo nampeleka anaenda na katumike kazi. Mtanzania alisema wende ombeni utapewa, ukae kutumika kazi utapata chochote unahitaji.
Fresh basi tunafurahi kwa wakati yako natupatia, lakini tutani kuulize kidogo. Kwa mfano uko munyumba saa hii. Nyumba yenu unalungula. Kisha mwene nyumba muko pesa zenye ulitumikia hapa miezi 10. Pesa zako zote unazikaa mu nyumba miezi 10. Kisha na mko Korani na mko na Biblia. Unaweza sauver kimoya muwili kwa unaweza sauver ni nini?
Ni Qur'ani.
Juu ya nini?
Qur'ani juu pesa ni za dunia.
Na Korani
Pesa ni ya Mungu. Qur'ani ni za Mungu.
ni ya Mungu.
Nitatoa manafsi matatu na pesa zitakuja.
Ndio. Ni kweli basi mimi naweza penda usalimie watu wenye biko natufuata saa hii. Na kama unakuwa na nyingine kipaji unaweza tu ambia watu hapa wakusikie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Nawashukuru sana. Enze banyita Bashir Omar Chakatu. Niko kwa soko ya Bukere. Hapa kwa soko nanyona niko hapo. Naona wafanya watumikaji wote wa manguo wote wiko kule, wiko kule wiko, na wasalimu sana. Mungu awabariki, awaongezee chochote mnakae kutuona kwenye TV. Na ni kila siku zaada ya kwanza nawaombea dua, Mungu awapokee na wapatie baraka sana, pesa mingi sana. Amin.
Ya, ni sababu kuuliza hapale kuuzisha au nyingine kipaji unafaka.
Vipaji ni vya mingi vyendahizi fanya, lakini support sina.
Sasa sasa kipaji gani yenye wewe uko nayo?
Kipaji chendezi kuwa nacho ni cha kuwa na langula nguo naenda
Njo kipaji ile iko kipaji, ile ni business.
we
Kipaji sasa vile kuimba, kucheza, comedy, bia vile.
so hiyo ya comedy tusobola kujikola boyikiriza, tusobola kujikola hiyo ya comedy nkimanyiira.
Kale.
Kubanga sinaba kufuna support.
Sa tunasikia kisi unafaa comedy na support kikuya tu tutakukumbuka, haiko vile. Sino tunashukuru kwa wakati yako. Alors kwenye bandugu wetu wanakuwa na maproblem biko natumika, wewe mtoto wa mama mjua nini wako natumika, unapenda ubakie kupalongo na frime.
Na bitano abaye ngoye za bitano, abaye ngoye za bitano, ngoye za bitano, engoye za bitano, abaye ngoye za bitano, engoye za bitano, engoye za meka za bitano, engoye za meka za bitano, ngoye ya 500, ngoye ya 500, engoye ya 10, engoye ya 10, engoye ya 10.
Sha. Rico. Ngesinguisha iwacu ni mucyaro, masolo ya chaka wala ni danje. Cha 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 chaka. Cha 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 chaka. Kuna mademu mazuri chaka nyo ujione. Mpaka ni kama dili yetu kila mwe.
Chaka piga chaka, siwezi toka mpaka siku nitaenda Amerika. Karibu Chaka, karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Tumepaishi kutoka zamani. Kutoka zamani. Chaka, chaka, chaka murugo chaka. Chaka, chaka, chaka murugo chaka nyumbani. Jambo, jambo sana. Habari gani? Nzuri sana. Wageni wetu mwakaribishwa Chaka yetu. Hakuna matata. Hakuna matata. Ita mabirika bujubuli bukere mpaka Sweswe. Hakuna matata. Yabakora bwiriza mpaka Kakoni Mukondo. Hakuna matata. Yeah. Karibu Chaka, karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Tumepaishi kutoka zamani. Kutoka zamani. Chaka, chaka, chaka murugo chaka. Chaka, chaka, chaka murugo chaka nyumbani. Ngesinguisha iwacu ni mucharo. Masolo ya chaka wala ni danje. Cha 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 chaka. Cha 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 chaka. Karibu Chaka, karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Tumepaishi kutoka zamani. Kutoka zamani. Chaka, chaka, chaka murugo chaka. Chaka, chaka, chaka murugo chaka nyumbani. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay,